Haya, mwenyekiti kumbe ni mwanamke. Wanawake mna mambo yenu sasa hivi. Kila mahala mpo, kila sehemu mpo. Sasa mwenyekiti karibu. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumwimbie Bwana. Tumwimbie Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunashukuru kwa wale wote ambao mlituchangia kwa hali na mali kufanikisha jambo hili. Nisipoteze muda, pia naomba nimkaribishe katibu kamati tendaji ya parokia Mtakatifu Yuda Tadei Stakishari ili aweze kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya utambulisho. Karibu sana.
Haya, asante, asante. Anavyokuja makofi kwa kiongozi wetu kamati tendaji. Basi makofi kwake. Ni watu muhimu sana. Kamati tendaji kikatiba, vyama vyote vya kitume na kwaya ikiwemo wanafanya kazi chini yao hawa, na baba paroko akiwa ndio mwangalizi wa jumla. Hiyo ni katiba halmashauri ya walei. Karibu baba, asante sana.
Asante sana msema chochote. Basi na mimi nisiwachoshe kwa maneno mengi. Awali ya yote ni wasalimu katika tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kafufu. Basi kama alivyoeleza MC, mimi ni nani na niko hapa kwa ajili gani, niingie moja kwa moja kwenye majukumu yangu. Basi kipekee nimkaribishe mgeni rasmi ili aweze kutuendeleza shughuli yetu. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Padre Mzungu. Padre, samahani, Padre Jonathan. Ninatoka parokia Buza kanisani Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Karibuni wote. Nimekuja na kwaya yetu, wanakwaya wa Mtakatifu Mikael. Aha, najua watashinda leo, si ndio? Yeah. Yeah. Pamoja na Baba Paroko, Padre John Waldrop, tunasema shukrani kwa ni mara ya kwanza kwangu kufika hapa. Nimesema inapendeza sana, hata nyumba ya mapadri. Nzuri sana. Hey. Mwezi huu, mwezi wa saba nitamaliza miaka miwili kuishi hapa Tanzania. So samahani ninaendelea na kujifunza zaidi kwa Kiswahili, lakini ninawahi tu. Sawa, so nashukuru sana kushiriki pamoja nanyi kwa tamasha. Najua nitaenjoy sana. Asanteni sana.
Tangaza rasmi kufungua. Natangaza rasmi kufungua kwa tamasha.
So nahitaji sema tunafungua sasa.
Haya, tangaza rasmi kufungua tamasha sasa. Sema natangaza rasmi kufungua tamasha.
Haya, nini?
Tamasha.
Tamasha nini?
Tamasha. Sema natangaza la kwaya. Nafungua rasmi tamasha.
Sasa ninafungua rasmi tamasha ya kwaya.
Asante sana.
Haya, asante. Haya.
Ongeza makofi kwake, ongeza makofi mengi sana. Sana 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 sana. Asante sana. Da. Hiyo ni neema kubwa. Miaka miwili ameshakwisha kukaa hapa, najua akiongeza tena miwili atakuwa Mswahili kabisa. Sasa huwezi kumtisha tena, usi yes no yes no, nakwambia oya. Basi kwa wakati huo nisipoteze muda, tayari tumeshafungua shughuli yetu. Nimwalike sasa mwenyekiti wa kwaya kwa ajili ya kuja kututajia zile kwaya ambazo tayari zimekwisha kufika, alafu sasa shughuli iweze kuanza rasmi hapa kwenye jukwaa letu. Manake jukwaa liko silencer likisubiri kwamba nini kinachoendelea. Basi mwenyekiti, popote ulipo, nikuombe usogee hapa faster kama kijana ili tuweze kukimbizana na hilo. Ututajie zile kwaya ambazo nitaja chache, lakini kiprotokali lazima wewe ndio ututajie. Atane, asante.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Basi kwa namna pekee nirudi tena Kuwatajia zile kwaya shiriki ambazo zimefika mpaka muda huu na ambao wengine wako njiani na wengine waliopotea sijui imekoje kuweje, lakini watakapofika basi wengine tutawatamka muda ule ule watakaofika. Ya kwanza kabisa kwaya ya Utoto Mtakatifu hapa parokiani kwetu Stakishari, wao wapo tayari, walishatuburudisha, lakini watapanda tena baada ya uzinduzi kutupa wimbo mwingine. Tuna kwaya ya Maria Goleti kutoka parokia na Mtakatifu Ana Ananasifu Kinondoni. Tuna kwaya ya Yuda Tadei Viwawa hawa Stakishari. Tuna kwaya ya Malaika Mkuu Mikaeli kutoka pale Buza. Tuna kwaya ya Mtakatifu Teresia wa Kalkuta kutoka Kinyerezi. Tuna kwaya ya Mtakatifu Yohana wa 23 Kimara Baruti. Tuna kwaya ya Mtakatifu Antoni wa Padua, ini parokia teule ya Buyuni. Tuna kwaya ya Mtakatifu Gaudens Makoka na tuna kwaya ya Mtakatifu Agostino Kimanga, wakati wao wenyeji wapo wamejaa tele. Basi kwaya tulizonazo kwa sasa ni 10 pamoja na wenyeji, na hao wengine watakao kuwa wanafika basi nitakuwa natumia nafasi ya kuibaiba kwa MC kuzidi kuwatambulisha kadiri wanavyofika. MC asante sana. Naomba viongozi wa zile kwaya wasogee. Kwaya ya Mtakatifu Gaudens Makoka nimeshaitamka.